Dodoma tukizungumza football, Dodoma leo wameonyesha mpira mzuri mzuri mzuri, ingawa kuna imani fulani za kiduanzi duanzi wametumia, lakini wameonyesha mpira na wenye ushindani. Ndio maana nakwambia wewe uenjoy ukija kuangalia Simba Sports Club, kwa sababu unakutana na timu ngumu ambazo zinaleta ushindani na unapata ile mchezo mwa na tunafunga magoli mwa Elie Mpanzu Kibu Sawala kamaliza shughuli na man of the match Elie Mpanzu, sijasahau sawa, sijasahau.
Msemaji wa Dodoma anasema na mmependelewa kwenye man of the match.
Ah, sasa anataka apewe nani? Labda tumuulize nani? Waziri
Amemtaja Daniel Mgore.
Amefanya nini? Kuna shambulizi gani ambalo limemkera golikipa wetu? Unajua haya mambo usipokuwa na elimu dini huwezi kuelewa. Wewe umefanya kitu gani kumkera golikipa mpinzani? Leo hii Mpanzu kapewa kwa sababu amefanya nguvu, amepeleka mashambulizi mangapi kule? Elie Mpanzu kakosa magoli matatu. Unanielewa vizuri? Goli la nne kashinda. Sasa kwa nini asipewe man of the match? Huyo mtu wake kapeleka shambulizi gani? Shot on target ziko ngapi? Wasiwe na maneno maneno kwa kutafutia. Wao wamecheza mpira mzuri, lakini huwezi kuonesha mpira mzuri mbele ya Simba Sports Club. Sijui unanielewa hapo?
Bana, tukishikilia hapo hapo, nikikunukuu unasema walikuwa na imani za kiudwanzi udwanzi. Hizi ni imani za aina gani?
Ah, imani za kibioloji, imani za kishirikina. Nataka nikukumbushe kama uliingia katika kipindi cha kwanza, walipoingia walienda golini kwetu, walishika shika nyavu, kwani wao ndio marefari wanaruhusiwa kufanya kile kitu eh? Si haruhusiwi, oh, wanaruhusiwa haruhusiwi?
Kushika nyavu.
Yaani wao wanaenda kushika nyavu, tena nyavu ya mpinzani. Kwa maana gani?
Wachezaji.
Kwa maana gani?
Kitu cha kawaida.
Hapana, kwani za kwao? Kwa nini wasingeshika za kwao? Kipindi cha pili, labda najua nyie inawezekana labda nyie hamuelewi kitu gani kinachoendelea. Sawa, mimi huwaga nafanya vitu kwa ushahidi. Sawa, sababu mimi nikiangalia mpira kwa kama VAR. Si unaelewa? Hebu cheki, hichi ni kipindi cha pili. Kama mnaona hawa wachezaji wa Dodoma walienda kwenye nyavu yetu wakawa wanashika shika wakamwaga maji. Ugomvi mwingine nadhani uliona wa taulo kule golikipa wao. Sasa wewe unagombania taulo na unapigana na ule nini msha mpira. Yaani wewe ukijumlisha kuna kitu gani kinaendelea? So imani zao zimewaponza.
Bana, Simba ni timu kubwa bwana.
Of course, of course.
Sikudhani kama litatokea lililotokea leo uwanjani.
Lipi sasa hilo?
Ile kusema kwamba kuna imani za kishirikina mimi.
Ah, kwa sababu hiyo sisi tumeona, si unaelewa? Ndio maana nimekuonyesha na video. Sijaongea, nimeonyesha na video. Sawa. Wao kipindi cha kwanza wamefanya vile, kule golini kwao taulo limechukuliwa. Hivi imagine wewe, yani wewe golikipa professional, taulo unagombania taulo. Ah, wewe taulo ina maana gani?
Pengine hii ndio imepelekea kupata ushindi mwembamba mliopata.
Ah, sio ushindi mwembamba, wewe nitakupiga wewe. Wewe tuheshimu sisi ushindi mwembamba unaojua. Yule sio sogeza mic vizuri. Elie Mpanzu alienda kama Lionel Messi.
Kama
Lionel Messi. Umeelewa hapo? Elie Mpanzu alienda kama Lionel Messi. Lionel Messi unamjua? Lionel Messi unamjua vizuri? Ndio alienda Elie Mpanzu kutafuta ile penati. Sijui unaeleweka hapo? Ile penati sio kama mpango mbangu. Yule mwanaume alitoka na kijiji, aliingia kati kati, wakajichanganya mabeki wa Dodoma, wakamla nyama. Chali, Elie Mpanzu ukimgusa kwenye boksi tegemea penati. Kweli akapewa Clatous Chota Chama, mtu mbadi, mtu ambaye anawauma roho watu wengi. Si unanielewa hapo? Anauma roho watu wengi. Umeelewa hapo? Leo hii si ulio naye kaonyeshwa ile penati? Kaonyeshwa?
Aliokosa Chama.
Eh? Ah, pale Chama hajakosa. Ile kama kafanya assist. Si unaelewa? Afu mwenye anasababisha penati kaja akamalizia. Si unaelewa? Leo hii mpira ulikuwa ushindani sana sana sana. Ila huwezi kuleta ushindani mbele ya wachezaji wa Simba Sports Club.
Kiwango chake unakizungumziaje Chama?
Nani? Najua Chama huyu pia kipindi atupumzishe kumuongelea. Kwa sababu nikianza kumuongelea sitomaliza kaka. Sasa kama mtu Leo, nimesemaje hapo? Leo Fernando mchezaji sasa hivi ni mchambuzi, ameweza kusifia goli la Clatous Chota Chama. Mimi nani ninayekaa buza? Eh? Mimi nani ninaweza kumwelezea Chama nikamaliza? Utamaliza siku utaona kama namfanyia uchawa, kumbe naleta vile vitu ladha testa. Hadi umeona maajabu anaofanya hapo Chama. Anaendelea kuonesha kwamba bado yupo na bado anataka kuonesha uwezo wake. Yule kama mua, kuanza unamtafuna mtamu mpaka mwisho mtamu. Huyo ndo Chama hapo.
Bana, pengine tuseme hii Dodoma Jiji ile ambayo imecheza na Young Africans.
Ah, Dodoma hii jiji hii imeonyesha ushindani. Ndio maana unajua pale pale imeonyesha ushindani wa hali ya juu. Sema mistake zao zimewagharimu, ndio maana sisi tumetoka na ushindi. Unaelewa? Haujaleta mchezo kama wa juzi. Mchezo wa juzi unaona? Yaani hata kama ulikuwa na njaa unaendelea kuwa na njaa. Mchezo wa juzi uliochezeka hapa au ueleweki, watu wanapiana piana magoli tu, lakini ndani umeona ushindani. Ndio maana nikwambiaje, Simba ukija kuiangalia una enjoy, unatoka una furaha, Sababu unasema huu ndio mpira wa ligi unaotajika.
Bana, Simba Sports Club mupo kileleni mwa msimamo, lakini mnaonekana hamna furaha. Mnakaa kileleni kwa muda wa masaa 24 tu, hatimaye bwana mwenyewe anakuja juu.
Kuna baridi pale. Kuna baridi. Sasa nikwambie kitu kimoja, sawa? Huu mpira ni mchezo wa makosa, sawa? Anachoniongoza yeye, akishinda anapanda, lakini atakuja taharibu. Kesho anacheza kama atapita. Kesho apiti kaka. Kesho apiti kaka. Nakupa hiyo plain nyeupe, kesho apiti.
Wanasema kesho ni dabi ndogo.
Yes, of course. Bila kuwatapeli kule. Unakumbuka kama alitapeliwa wale Namungo kwao kule. Unakumbuka lakini ile kipindi mpaka kocha akatamani kulia. Unakumbuka? Unakumbuka? Unakumbuka vizuri au hampo sawa sawa? Tupo vizuri? Yule alitamani kulia kocha. Akasema Yanga wamebebwa live Binchenga. Ifike kipindi haya mambo tuyaache. Leo hii anaudiana naye. Si maudio haya. Yanga sio hapo kwao. Si maudio anakuwa KMC maudio hayo. Basi tegemea yule mtu kupoteza. Kaka, na Mungu haji kwa kuchekesha. Na Mungu ana hasira, na Mungu ana ghadhabu, na Mungu alidhulumiwa, na Mungu talia mimi, na Mungu alidhulumiwa kaka, anakuja kuonesha hapa. Na mimi kesho nipo kama na Mungu, mshabiki bora kabisa muda wote.
Sio kwamba Namungo ndo anageuka ngazi ya kuwarudisha kileleni Yanga.
Hawezi, hawezi, hawezi. Umemsikia lakini Mgunda? Umemsikia maneno yake? Yule mzee aongei sana kama vile yule kocha wala yule kocha wa Mashujaa. Yule anaongea mara chache tu, alafu anakuambia subiri kazi utaiona. Subiri kazi utaiona. Kesho njoeni hapa, njoeni muone mpira wenye ushindani. Kesho hiyo njoeni muone mpira wenye ushindani. Kama leo hii walivyosema kwamba njoeni muone Dodoma anavyomkazia Simba, lakini kwa bahati mbaya leo hii Simba tumeondoka na ushindi na sasa hivi tunatamba na tunatamba, na sio kutamba tu, naongoza ligi. Sio, mnanielewa jamani, ndugu waandishi?
Mbona kama unaiogopa Yanga ukizungumza hivyo?
Ehe, sadakta. Yule Yanga kitu ambacho naomba, najua kwenye ligi tushamaliza naye, nikutane CRB. Yule ndo namuombea. Mimi Azam nitamwombea ubaya wote, nitamchomea kunuti Azam afunge. Mimi nitamalizana na wale wa Coast, nakuja kukutana naye. Si unaelewa? Nakuja kukutana naye. Wapi? CRDB. Mimi nataka nikuonesha kwamba kwa nini namhitaji yule mtu. Sitaki kumkimbia, namtaka yule mtu. Namtaka yule mtu. Chukua neno mwandishi, namtaka yule mtu with or without Young African. Namtaka. Hapa kwenye ligi zimebakia mechi tano tu kama sijakosea, si ndio ndugu waandishi? Zimebakia mechi tano. Si unaelewa? Kitu pekee ambacho nakiomba, sawa, wachezaji wangu waendelee kuonesha nguvu, sawa, waendelee kuonesha mpira mzuri, kwa sababu leo hii ukizungumzia wachezaji wachache wachache, labda nikuzungumzie Vedatus, umeona kiwango kizuri alichokuwa fantastic, kacheza kuanzia dakika kwanza mpaka dakika 90, yule mtoto ana balaa, si unaelewa? Mungu aendelee kumpa maisha marefu na aendelee kuonesha kipaji kile kile. Unanielewa ndugu mwandishi?